Ni marufuku wananchi kulima ndani ya mita 60 ili tuweze kulinda mito hiyo. Lakini la pili, ni marufuku wananchi kulima kwenye vyanzo vya maji au kufanya shughuli yoyote ya kibinadamu. Lakini la tatu, ni marufuku wananchi kulima juu ya huko mito ambao tunachafua mito, maji na tunajaza michanga kwenye mito na kusababisha ziwa Rukwa linajaa na mito yetu inajaa na inatuletea mafuriko makubwa sana. La pili ambalo nataka kusisitiza kwenu wananchi, uharibifu huu wa mazingira unasababishwa pia na ukataji wa miti na uchomaji wa mkaa. Tumejipa sifa tusiokuwa nayo watu wa Momba. Sisi ndio wachoma mkaa wakubwa katika mkoa wa Songwe na wauzaji wakubwa kwenye mikoa ya jirani. Ni marufuku kuchoma mkaa bila kibali cha mkuu wa wilaya. Kuna jambo siku hizi mnakuja na kisingizio, kila mtu anataka kusafisha shamba anaomba kibali. Yaani kila mwaka sisi tunakata miti tunasafisha mashamba mapya, lakini ni ujanja ili upate kibali kwenda kuchoma mkaa, ili upate kibali ukakate miti kwa ajili ya kwenda kuuza mirunda, ukakate kibali kwa ajili ya kukata mbao kwenye misitu ya serikali. Tumeadhimia kama serikali, tumeadhimia kama taifa kupanda miti zaidi ya milioni 48. Kwa hiyo lazima ukataji wake uwe na utaratibu na ruhusa maalum na kuwe na sababu maalum. Na vibali hivyo vitatolewa baada ya kupata taarifa kutoka kwenye vijiji vyetu vyote inayoonyesha matumizi bora ya ardhi ya vijiji husika, inayoonyesha maeneo ya mashamba yako wapi, maeneo ya wafugaji yametengwa wapi, maeneo ya makazi yako wapi, maeneo ya viwanda yako wapi, maeneo ya shughuli au majumba ya taasisi za umma yamepangwa wapi. Ili ukileta ombi hilo tunaonyesha na ramani iliyoletwa kijijini kwamba aliyoomba hapa anaenda kukata miti ni kweli ni eneo lililotengwa kwa sababu ya kilimo. Kwa sababu kama nilivyosema, mvua zinaletwa na misitu. Sasa tukikata misitu ndio adhabu hii tunaipata, hata mvua za vuli hazipo. La pili, ili kibali kitolewe lazima tupate taarifa kwenye vijiji kupitia TFS. Ni miti mingapi tumepanda kwa mwaka na miti mingapi tumekata kwa mwaka, ili tuainishe ipi inakuwa mingi. Kama tumekata mingi zaidi kuliko tuliyopanda, hakuna kibali kitatolewa kwa ajili ya kukata miti mpaka tupande ili iwe mingi tuliyopanda ndio tuanze kukata mingine.